Kamati ya Ulinzi na Usalama wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara imejipanga kufanya msako maalum kuwabaini na kuwachukulia hatua wazazi na walezi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni bila sababu ya msingi. Hatua hiyo inachukuliwa kutokana na kuwepo kwa mwamko mdogo wa wazazi na walezi wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara wa kuandikisha watoto wao shuleni.
Hii ni ziara ya mkuu wa wilaya Nanyumbu Isack Nakajumulo anayoifanya katika tarafa ya Nakopi. Lengo kuu ni kuhimiza wazazi walezi kuhakikisha wanapeleka watoto wao shuleni pindi shule zitakapofunguliwa, na hapa akakemea wazazi wasiotimiza maagizo hayo.
Wilaya hii ya Nanyumbu hamwekezi kwenye elimu. Elimu mmeipa kisogo sana, elimu mnaikimbia. Mkitaka muhakikishe, niulize wangapi maliza form 4 hapa vijana wenu? Waliomaliza form 4 wako wapi? Hili lisimamiwe kwa gharama yoyote. Leo tunaongea urafiki. Kuanzia tarehe 15 hataongea urafiki. Kama mtu hujampeleka mtoto shule, kama mtu hujalima zao la muhogo. Ukipatikana unacheza pool kabla saa 7, unacheza bao kabla saa 7, unacheza draft kabla saa 7, uko kwenye pombe au klabu cha pombe au kwenye pabu kabla saa 7, lolote takalotokea kwetu ni halali.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi na walezi nao wakashauri serikali kujenga miundombinu ya shule karibu na makazi ili kupunguza watoto kutembea umbali mrefu kufuata masomo.
Kulikuwa na utaratibu ambao tayari tulielekezwa na serikali kujenga shule shikizi kwa nguvu za sisi wananchi wenyewe. Tumejitahidi, tumechangishana mifuko ya saruji, tumefyatua tofali, tukajenga shule madarasa mawili na ofisi. Kikwazo kilichotukwamisha ni kupaua. Kulikuwa na hoja kwamba serikali baada ya kumaliza haya madarasa mawili watatusaidia kupaua, lakini bado mpaka hivi haijapauliwa na toka iishe huu mwaka wa pili sasa.
Mimi mwanangu nimeanza maandalizi ya kumpeleka form 1, na maana kuna vifaa fulani ambavyo nimeviandaa tayari, lakini bado niko na harakati za kumpeleka mtoto shuleni muda mwafaka. Na maana tarehe 8 inapofunguliwa shule yule mtoto atawahi.
Katika mikutano yake, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu amewakumbusha wananchi kulinda amani na utulivu wa mipaka ya nchi. Kutoka wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam News.